Munyamanze sasa.
Eh, calme, calme, calme. Calme ezali.
Iye mwitengeneze.
Jambo kaka.
Jambo nzuri.
Habari. Mbo, utaweza tuambia kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Chance Boro.
Wewe ni mkaaji wa kata ya Mushimbakye?
Hapana, mimi siko mkaji wa kata ya Mushimbakye, lakini mimi naikaa Mwandiga ya pili.
Mwandiga. Okay. Kuhusu tukio ambayo imetokea hapa, una maongezi gani ambayo unaweza ambia raia kwa kuona jeune mwenzetu ametuacha kwenye mazingira utatanishi hivi?
Ah, sawa. Nashukuru sana kujiwia vile. Mimi kwa hii matukio ishakuwa tukio la tatu inafanyika hapa. Na kuna watu tu wanaficha tu, lakini mimi nishakuwa matukio hii ya tatu. Sasa mimi nazambia nani wa vijana wenzangu, kwanza kituo kia hii gisi mimi akili yangu inakuwaga, tungeenda fanya fujo pale juu ikue suludio kwa ile kila kijana wote juu aweze onekana ule angali mdogo sana, au ukionekana mwele utate vile bakie muua vile.
Angali mtoto kabisa.
Sasa mimi ndazambia vijana wenzangu tuwe pamoja kwa tukio hivi, tutaanza fanya hata vurugu pale juu tena mwana anafanya hii dégâts ya hivi tena ni groupe ni président wa groupe de jeunes.
Mwenye mwingine.
Sasa yeye tena mkubwa wa bajene atazatuambia sasa nini sie bajene.
Na kisa ni kipi ambacho kilikusudia mpaka kuua mwili wa marehemu?
Ah, mimi siwezi jua bwana, siwezi jua kabisa. Mimi nilikuwa nyumbani kwangu na mimi siwezi jua, na mimi nilikuja tu kuangalia tu maiti hapa juu sina wewe unakuja kunioja hapa.
Ina maana nyinyi kama wajene wa Mwandiga, Mushimbakye, muna kitu gani ambacho mtaamua baada ya msiba huu?
Ah, kila mtu anakuwa na kitu kyake katika roho, lakini vile sie babiana wa Mwandiga ya pili, sie tunakuwa na uamuzi wetu mmoja tu, sie tunakuwa kuua yeye, sie anakuwa na maandamano tu. Sasa tuwezi jua kama hao wenzetu wa huko Mwandiga Mushimbakye kama wanaamua nini.
Wana mawazo gani?
Wewe Mwandiga ya pili ataanza kuja amua huko, lakini ukiwa kutanisha Mushimbakye hawatafanya kitu. Kwa mambo ya hivi wanaangaliaka kwanza ule mtu akitupa mbele, lakini ingekuwa sema ni sie Mwandiga ya pili njoo ikali itokea kule, kama amngekuja kutuoji gisi mnakuja kutuoji, kama masasi ingelia na kama pale kwa wote, kama zile nyumba zote ziko chini, lakini hatujui kama huku kwao Mwandiga ya pili wa vijana njoo wanakuwa na karamusha wenzake wa vijana.
Ngarunguza.
Itokea hivi kesho na mimi ndo zakia onekana na mie unasikia, na mimi sasa nakia fanya ina mie naambia wenzangu wa vijana tuwe macho, tuwe macho.
Na utanyongwa hivi.
Tokea hivi haiko tokea kuikalia kimya ya kuifuatilia pale kwa pale.
Leo ni huyu, kesho ni mwingine.
Naam, utaweza tuambia jina ya muuaji?
Mimi sijui jina lake.
Ila unapafahamu kwao.
Haya, mimi napajua
Ni sehemu gani? Ni wa hapa hapa wala ni mtu tu mgeni humu?
hapo hapo hivyo, na yeye njoo wakaaji humu.
Yaani ana mke aliyeoa
Yeah, ana mke na watoto wake wawili.
na watoto Tayari ameshashikwa wala bado hajaonekana?
Na wewe.
Ya ule mdogo bado hajashikwa kwa maneno ya watu, lakini nasikia mkubwa ameshashikwa huko kuwepe kule kwa maji maji.
Asante sana kaka, tunakushukuru.
Sawa, nashukuru, asante. Na Kiswahili.
Abijui.
Wataenda kata kumashine.
Yo, iko muiwaisa.